Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe ni Mungu uliye mbinguni, usikiaye kuomba kwetu, unajibu kwa wakati na majira yako. Maombi yetu mbele ya madhabahu yako hayapotei. Maombi yao wanayoyaomba yanapokuja madhabahuni kwako hayapotei. Peke yako unaweza kujibu, peke yako unaweza kutenda, peke yako unaweza kujifunua na kujidhihirisha kwa upya kabisa kwa ajili ya utukufu wa jina lako mwenyewe. Nami ninaachilia neema hii ya maombi ya asubuhi ya leo kwa wamama hawa na kila mama ambaye atatusikiliza kwa njia ya CD, kwa njia ya YouTube, popote pale alipo, upako huu wa maombi ambao umeachiliwa na Mungu mahali hapa upate kukutembelea na wewe pale pale ulipo, kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana, kwa ajili ya heshima ya jina la Bwana. Pokea sifa Bwana, kwa sababu unaenda kutenda na kujifunua kwa upya kabisa kupitia damu ya Yesu, kupitia jina la Yesu, kupitia neema hii ambayo umetupa ya kuja mbele zako kwa ibada na maombi haya katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaenda kinyume kabisa na kila hila ya shetani kwenye maombi haya na semina hii ya wamama. Kwa damu ya Yesu Kristo ninapinga mbinu alizo nazo, ninapinga uweza alio nao, ninaipinga mamlaka aliyo nayo. Inuka jemedali wa vita, ujilipizie kisasi kwa wachawi wa wataabishao, waganga wanaowataabisha, washirikina wanaowataabisha. Inuka jemedali wa vita kwenye huyo familia, kwenye huo ukoo, kazini kwake, mahali anapoishi. Inuka ujilipizie kisasi, aweze kuishi salama, aweze kupokea ushindi katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba na kushukuru. Amen. Tukae. Amen, amen. Sante, sante watu wa vyombo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya wa mama, haleluya wa dada, haleluya wa baba. Amen. Mungu awabariki. Tutapata neema hii ya kusogeza maombi yetu mbele za Mungu kama wamama na wababa nao waona na vijana katikati yetu, ili Mungu aweze kufanya tena kwenye maisha yako. Amen. Kumbuka kila jambo lina wakati mbele za Mungu, na hilo jambo lazima liwe na kusudi. Amen. Amen. Somo ambalo tutalianza kuanzia leo na siku ambazo nitakuwa napata neema ya kusimama tena hapa na wamama ni kwa habari ya itumie damu ya Yesu kama mojawapo ya silaha ya vita. Tumia damu ya Yesu kama mojawapo ya silaha za vita. Ukisikia habari ya silaha, kazi ya silaha ni kuangamiza. Kuangamiza ni kuharibu. Silaha zote ndani yake zinaweza kuua. Silaha za vita zina uwezo wa kuua, zina uwezo wa kuangamiza kabisa. Kwa hiyo damu ya Yesu tutaanza kuitumia leo tena kama mojawapo ya silaha za vita, manake silaha za kivita ziko nyingi. Kumbuka kila jambo lina wakati wake. Amen. Na hiyo damu ya Yesu itakupa ushindi. Itakupa ushindi mahali ambapo ulikuwa huoni ushindi. Mahali ambapo ulikuwa huoni ushindi, hiyo damu ya Yesu itakupa ushindi. Amen. Na ziko siri kama 4 hivi, 5. Siri ziko 5, ziko nyingi. Unaposikia damu ya Yesu unaisoma kwenye Biblia, la kwanza ujue damu ya Yesu ni ya Yesu mwenyewe. Haijawahi kupungua uwezo wake, haijawahi kupungua mamlaka.
Ni ile ile tangu unaiona, tangu unaisikia kwenye Biblia. Kwa hiyo unapoitumia damu ya Yesu, ujue ya kwamba ni ya Yesu mwenyewe. Maana yake popote ilipo damu ya Yesu na Yesu yupo. Sasa yupo kwa imani, lakini yupo wazi wazi. Amen. Kwa wale ambao ninazungumza wazi wazi, tukianza kuingia kwenye maombi mtaona wazi wazi. Na ufalme wa shetani na wenyewe utaona wazi wazi kwamba hii ni damu ya Yesu. Ni ya Yesu mwenyewe popote ilipo. Tutakapoanza kuiachilia katika ulimwengu wa roho, iende ikapigane ikafanye vita, na Yesu yupo pamoja na damu yake. Ni hivyo hivyo na ufalme wa giza wanapotumia damu zao kwa ajili ya ibada na matambiko, iwe ya ng'ombe, iwe ya mbuzi, iwe ya kuku, iwe chache, iwe nyingi, shetani huwa yupo. Yuko pale pale. Ndio maana mnaona inafanya kazi. Huwa yuko pale pale na mapepo yake yako pale pale na nguvu za giza ziko pale pale. Hata kama wanafanya ibada za miungu, miungu ipo, lakini shetani lazima awepo. Ndio maana unaona ikienda, inaenda kweli, inafanya kazi. Wakiichanganya na maneno magumu, unaona yale maneno yanatimia kwa mtu. Sasa huo ni ukurasa wa mbele sana kadri tunavyoenda, nitakuja kuongea hapo baadaye. Amen. Namna ya kushughulika, kwa sababu kule ndani shetani yumo. Yumo. Ndio maana tukianza kuwafungua watu kwenye maagano ya damu, sijui alipakwa hapa, sijui hapa. Ukianza kujumlisha uwezo ulioko ndani ya ile damu aliyomwekea, ndio unaona mpambano ni mkali kiasi gani. Unaona vita aliyo nayo ni ngumu kiasi gani. Amen. Siri ya pili, damu ya Yesu ina jina la Yesu mwenyewe. Sasa tukifika kwenye uwezo wa jina, kumbuka hili ni jina lipitalo majina yote. Jina la Yesu ni jina linalopita majina yote. Kwa lina uwezo mkubwa sana. Hiyo ni siri iko ndani ya lile jina la Yesu. Ndio maana wao wakiwa wanatumia damu zao, unasikia damu ya mbuzi, damu ya ng'ombe, damu ya kondoo, au hii tambiko hili ni la babu kwa damu ya ng'ombe. Umeona unavyounganisha? Yeah? Unaunganisha. Ni mganga alichinja ng'ombe. Umeona unavyounganisha? Yeah? Kwa kuna jina ndani ya damu, lazima kuna jina. Siri nyingine iliyoko ndani ya damu ya Yesu, damu ya Yesu ina roho wa Yesu. Iwe ya Yesu, iwe ya ufalme wa giza, damu zina roho. Zina roho kule ndani. Kwa damu ya Yesu ina roho wa Yesu. Tutaona kadri tunavyoendelea. Siri nyingine, siri ya nne sasa. Ndani ya damu ya Yesu kuna uhai wa Yesu. Mahali ambapo hapana uhai, itaweka uhai. Itaweka uhai. Amen. Amen. Siri nyingine, siri ya tano, ndani ya damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza kuongea. Damu ya Yesu inaweza kuongea. Hata ufalme wa giza inaweza kuongea. Mnakumbuka Kaini alipomuua nduguye Habili? Biblia inasema sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka kwenye ardhi iliyo na hiyo damu. Kwa wasomaji wa Biblia, kwa mahali tutakapoiachilia damu ya Yesu, huo unajua itaongea. Damu ya Yesu ina sauti, ndani ya damu kuna sauti. Damu inaweza kuongea, damu inaweza kuzungumza kwa niaba. Biblia inasema ni damu ya kunyunyizwa inenayo mema. Inaweza kupangua na kufuta kilichopo unachokiona na ikaweka kitu kingine. Amen. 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 Siri nyingine ambayo ni ya mwisho, nitakomea hapo. Ndani ya damu ya Yesu kuna agano. Hii ni damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Shika lile linaitwa agano. Ndani ya damu ya Yesu kuna agano. Na tutakapokuwa tunaitumia kwenye maombi, kumbuka kuomba kwa imani. Tunaitumia kwa imani.
Sasa Biblia huwa inasema kwenye kitabu cha Waebrania, nipe mstari wa Waebrania 11 ule mstari wa kwanza. Waebrania sura ile ya 11. Omba kwa imani. Omba kwa imani. Waebrania 11 na ule mstari wa kwanza. Waebrania 11 na ule mstari wa kwanza. Mstari wangu tafadhali. Kwa aliye na Biblia afungue pamoja na mimi. Waebrania 11 ya mstari wa kwanza. Biblia inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni kusadiki mambo yasiyoonekana. Kiswahili cha kwetu nasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tunapoitumia damu ya Yesu kwa imani, imani, angalia vitu inavyokupa, ni kuwa na hakika. La kwanza kwenye imani kuna uhakika. Alafu mambo, uhakika wa mambo, kuna mambo yatarajiwayo. Hilo ni jambo la pili. Sasa uhakika wa kutarajia unachokitaka. Amen. Yaani kwenye uhakika natarajia kupata nini? Natarajia kupata nini ninapoitumia damu ya Yesu? Nataka kupata nini baadaye? Unataka nini? Unataka nini? Imani inakupa uhakika wa kutarajia kupokea muujiza wako sawa sawa na unavyoomba, sawa sawa na neno utakalolitumia muda unaoomba. Unatarajia kupokea sawa sawa na unachoombea, sawa sawa na mstari unaoutumia muda unapoomba. Uwe na uhakika. Ukikosa uhakika, muujiza hutaupata. Narudia tena, ukikosa uhakika, muujiza utachelewa. Lazima, lazima uhakika uwepo. Alafu msiwe watu wa kufuta maombi. Ukiona umekwama kabisa, umeomba maombi mengi, usilaumu. Mwambie Baba, naomba ujibu na kwangu. Endelea kumwambia naomba ujibu na kwangu. Kama imani yako imeingia maji, unatubu tena. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana kwa kweli. Yaani ninachokitegemea sasa sikioni, lakini nina uhakika kwa sababu nimetumia damu ya Yesu, nimetumia mistari ambayo nilikuwa naitumia wakati naomba. Amen. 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 Lakini pia Biblia inaniambia imani huja kwa kusikia neno. Kwa hiyo si tu tutaomba kwa imani, ila usikivu wetu wa rohoni utaongezeka. Usikivu wako wa kusikia cha rohoni utaongezeka. Hapo si una miss. Mwombaji yeyote ambaye anafanya maombi ya vita lazima awe anasikia na lazima awe anaona. Narudia tena, kusikia na kuona. Hiyo vita ambayo unasikia cha rohoni, unaona cha rohoni, mimi nakwambia hutakaa uombe kizembe. Kwa nini tunaomba kizembe? Husikii, huoni. Lakini hata kama umechelewa kusikia, umechelewa kuona, ibebe ile imani kwamba namwamini Mungu. Amen. Pia uhakika mwingine naopata kwenye maombi ya imani, imani huwa inavunja mipaka. Kumbuka, itavunja mipaka. Ikivunja mipaka, Mungu ataingilia kati kufanya kwa utukufu wake. Itavunja mipaka. Mahali ambapo wanasema haiwezekani, neno linasema yote yawezekana kwake yeye aaminie. Mahali ambapo milango yote imefungika, ghafla mlango unafunguka, afu wanashangaa, huyu kuna mlango umefunguka, tena sio mdogo, mkubwa. Mahali ambapo madaktari wamesema haiwezekani, kwa Mungu inawezekana. Yaani lazima uwe unajua kwamba imani itavunja mipaka ya mazingira ulio nayo, maneno uliyoyasikia, matamshi uliyoyasikia. Mahali wamesema haiwezekani kabisa kuinuka, haiwezekani kabisa kutembea, kwanza umri wake umeenda, hawezi kuolewa. Na kuambia mbele za Mungu hatuna umri. Tumbo la Sara lilikuwa katika hali ya kukoma kabisa. Lakini Biblia inasema Ibrahimu akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kuto kuamini, japo umri na muda wa kuzaa mke wake umesha koma, lakini akiona ahadi ya Mungu Hakusita kwa kutokuamini, aliendelea kuamini. Maana Mungu alimwambia huyu ni mama wa mataifa na wewe ni baba. Hey, kwenye matumbo yenu watatoka wafalme. Umri unazidi kwenda, umri unazidi kwenda, haijalishi. Na haijalishi ulishakosea, kuna Hajiri kazaliwa, haijalishi. Alichosema Mungu kitatimia. Haleluya, haleluya. Unapopita kwenye misukosuko, kuna mambo fulani adui anayaingiza, isikusumbue, bado Mungu atashikilia alichokuambia mwanzo. Imani itavunja mipaka ya akili zetu. Vikao vimekaa vimeshindwa, madaktari walifika hivi wakazungumza hivi, yani mahali ambapo haiwezekani. Imani itavunja mipaka. Iwe umekwama kwenye elimu, hazai, kuna vita mahali popote, bado imani itakusogeza mbele, itakusogeza mbele. Amen. Kwa hiyo Mungu, damu ya Yesu itasimama kwa niaba yako, itapigana vita kwa niaba, kwa sababu si ni ya Yesu. Tuipe kazi, kwa sababu damu sio ya kwangu, damu ni ya Yesu. Na mimi nasimama kama mwombaji kwa imani. Na unapoitumia kwa imani, uwe na uhakika matokeo yapo. Matokeo yapo katika jina la Yesu. Amen. Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 12. Kutoka sura ile ya 12. Sasa tukiwa tunaendelea, kumbuka Biblia ina lugha nyingi ya namna ya kuitumia ile damu ya Yesu. Damu ya Yesu unaweza wa kuzungumza nayo kwa kupaka. Damu ya Yesu inaweza ikapakwa mahali. Damu ya Yesu inaweza ikamwagwa mahali. Damu ya Yesu inaweza ikawekwa mahali. Kumbuka hizo lugha za kibibilia, kadri tunavyoendelea nitakupa mistari. Unaweza kumwaga damu ya Yesu, unaweza kupaka damu ya Yesu, unaweza kunyunyuzia damu ya Yesu. Sasa kunyunyuzia ni lugha ya, mnajua kunyunyuzia kama vile mtu ameshika anamwagilia maua, unaweza kunyunyuzia damu ya Yesu. Lakini pia unaweza ukaiweka damu ya Yesu. Sasa kumbuka, inapokuwa inamaliza kupigana vita, ile vita itaondoka, lakini damu ya Yesu itabaki. Naongea na waombaji hapa. Ile damu, kumbukeni, haitaondoka na Yesu hataondoka. Kwa hiyo adui akiinuka tena kuja kushughulika na mahali pale tulipopashughulikia, ataikuta damu. Tuwe tumeomba hatukuomba, ataikuta na Yesu akiwa mahali pale. Amen. Kutoka sura ile ya 12 nianzie mstari wa 22. Kutoka sura ya 12 na ule mstari wa 22, kitabu cha Kutoka. Amen. Haya ni maagizo ambayo Musa alikuwa anapewa na Bwana. Ni kile kipindi ambacho wana wa Israeli wamekaa utumwani kwa miaka mingi. Sasa ikikuwa imefika kipindi cha kutoka mahali wanapotakiwa kutoka, ni habari ya kutoka mahali. Amen. Biblia inasema, nanyi twaeni tawi la hisopo mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini, na kukipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi. 23. Kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri. Na hapo atakapoiona hiyo damu, niko sana sana hapo, atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mharibifu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Haleluya. Atakapoiona damu mahali walipoiweka kwa maagizo. Kumbuka tutaiweka mahali pengi, tutaipaka mahali pengi. Hakuna mahali tutabakiza, labda ubakize wewe kwa kusema. Popote palipo na vita hapa na shida, usibakize. Amen. Alichokuwa anatafuta Bwana hapa, aione damu aweze kupita. Kumbuka, atakapoiona damu atapita. Amen. Mahali tulipoiachilia, Mahali tulipoiachilia atapita. Kumbuka Bwana atapita, maana yake ataacha enzi yake, atatoka katika ofisi yake, atateremka, atakuja mahali pale iliko damu ya Yesu, na Yesu yupo. Kumbuka ana sifa nyingi, anaweza akawa mfalme wa falme, anaweza akaja kama Bwana wa mabwana, anaweza akaja kama mponyaji, jemedali wa vita. Amen. Hodari wa vita. Kuna vita ya muda mrefu, kuna vita ya muda mfupi, hakuna vita hautavuka. Amen. Amen. Atakapoiona hiyo damu atapita juu ya mlango, wala hata muacha mharibifu aingie. Maanake atapambana na mharibifu. Huyo ndo ninayemtafuta. Atapambana na mharibifu. Kwa hiyo mahali tutakapoiachilia, kama kuna waganga atapambana na waganga, kama kuna wachawi atapambana na wachawi, kama kuna miungu atapambana na miungu, kama kuna ugonjwa atapambana na ugonjwa, kama kuna uharibifu atapambana na uharibifu, kama kuna kansa atapambana na kansa. Anachotafuta hapa, hata muacha mharibifu. Yani hakikisha unamwambia Baba, hili ni neno lako, usimuache anayeharibu hapa aendelee kuharibu. Kwenye mashamba, kazini, ofisini, kwenye magari, kwa watoto, anatafutwa mharibifu, na mharibifu ni shetani na wachawi wake na waganga wake na washirikina wake, na kila anayefanya kazi na shetani ni mharibifu kwako, kwa kumuona au kwa kutomuona. Hata muacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Amen. Lakini Biblia inasema kwa kuwa Bwana atapita awapige wa Misri. Jambo lingine, atapigana na Wamisri, atapigana na wataabishaji. Ngoja Wamisri tuwape majina, wataabishaji, wanaokukwamisha, wanaokusumbua, wanaokutesa, wanaokuzuia. Wataabishaji wako wengi, Wamisri wako wengi, wachawi, washirikina, nguvu za giza. Kuna watu kwa kweli mahali walipo wasipoondoka huwezi kuvuka, inabidi atolewe kwenye ule mlango, atolewe mahali pale. Amen. Mnanielewa sawa waombaji? Kwa hiyo hii si damu ya kawaida, sio damu ya kawaida. Na mkisoma hiki kitabu cha Kutoka vizuri, mtagundua ya kwamba aliyechinjwa hapa na damu aliyoitumia aliitwa Pasaka. Kwa hiyo Yesu alionekana kwenye Agano la Kale kwa damu ya Pasaka. Amen. Tuko sawa waombaji? Na Pasaka wetu Biblia inasema amekwisha kutolewa, ambaye ni Yesu Kristo. Ndio maana ilikuwa ni damu ya kawaida walioambiwa wakusanye kwa idadi hii achinje. Alipoambiwa badilisha hiyo damu iwe Pasaka, iliweza kuhukumu miungu. Iliweza kuhukumu miungu, iliweza kupambana, iliweza kupigana na Wamisri, iliweza kumuondoa mharibifu mahali ambapo amewazuia hao watu kutoka. Amen. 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 Ndio maana nimesema tutaitumia kwa imani. Imani ni kuwa na uhakika. Yaani we kama una uhakika, mi uhakika ninao. Mi nimejifunza kitu kimoja kwenye utumishi ambao Mungu amenipa. Akinipa neno la kuachilia mahali, ujue ni muda wake wa Mungu kufanyia kazi. Amen. Wapi unaona pamekwama? Wapi unaona huwezi kwenda? Mimi na damu ya Yesu. Paka damu ya Yesu. Weka damu ya Yesu. Ina nguvu. Kama iliwazuia wasitoke, maana damu ya Yesu inaweza ikawa ikazuia adui asiingie tena hapa. Ni wewe unazungumza, kutolewa ametolewa na kurudi hawezi kurudi. Na mahali alipokuwa amekaa hawezi kaa tena. Kumchomoa nimeshamchomoa, sema amen. Haleluya. Kumbuka nilibeba yule binti akiwa kama amekufa, lakini kadri nilivyoendelea kuomba uhai wake ulirejea. Amen. Haleluya waombaji. Usiache ninachokuambia, usiweke imani yako maji. Nenda nayo nzima nzima hivyo hivyo. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Okay. Nipe mstari unaofuata. Nanyi mtalitunza jambo hili ili kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele. Kwa kama tuko hapa hatuna watoto, inaweza kwenda mpaka kwa watoto.
Usisahau iliko damu ya Yesu, na Yesu yuko pale pale. Anaweza kaingia mahali hujui kama ameingia, ila nataka ujumlishe. Ukiisukuma damu kazini, ataingia kazini. Halo? Oh. Ukiisukuma kwenye ukoo, ujue ameingia nayo kwenye ukoo. Unataka afanye nini? Wewe ndio useme. Okay, ngoja nijaribu mfano mwingine. Familia moja iko Serengeti. Kwamba mwalimu, ndugu yetu amekutwa na kansa ya titi. Hataki matibabu kwa sababu amemwambia hii dawa itakusogeza tu, lakini hatuna uhakika wawe kuinuka. Kwa yule dada akakataa matibabu. Mume wake anasema sasa ukikataa matibabu itakuwaje? Mtapoteza hela zenu. Mliona wapi mtu wa kansa alipona? Hataki matibabu wala hataki kuja Dar es Salaam kutibiwa. Wakaniambia mwalimu, labda tumlete uongee naye, tumsafirishe kwa imani, tumtue Mwanza, tumpakie kwenye ndege, tumlete Dar. Akasema sitaki. Akasema sasa vyote hataki, sauti yangu hataki, sauti yenu hataki. Sasa kitakachofuata sisi tutasimama kwa imani zetu, lakini yeye atapona. Naeleweka? Sisi tutasimama kwa imani yetu, alafu yeye atapona kwa imani yetu. Mnawakumbuka wale waliombeba mgonjwa mwenye kupooza? Walipomfikisha kwa Yesu walikuta hakuna njia ya kumpitisha na kile kitanda. Biblia inasema wakatoboa dari kwa juu. Unajua kutoboa dari kwa juu? Sijui miaka ya zamani sisi hatukuwepo. Hivi kulikuwa na ngazi? Sijui walipanda kitu gani mpaka wakampandisha nyuma ya ukuta wakamweka. Maana Biblia inasema walitoboa dari. Mpaka ukutane na dari, si lazima tutoe bati kwanza? Tuko sawa? Tufike kwenye ceiling board, tuanze kugonga na ile ceiling board. Maana inasema walitoboa dari kwa juu. Alafu wakamteremsha mgonjwa mahali alipokuwa Yesu. Sasa maswali yangu yako hivi, je, walikuwa na mtu mwingine dirishani anachungulia kwamba hapo mlipotoboa sio, sogea kidogo, maana Yesu alikuwa amekaa mahali. So bado hapo sogea, sogea kidogo. Alafu wakahakikisha mahali walipotoboa kitanda kitashuka na mgonjwa. Na walimshusha kweli. Yaani mnasema sijui ule mkutano yamkini unajua Biblia kuna mambo mengine ya kuandikwa, hata Biblia wewe inasema, maana Biblia isingetosha. Kama wangetuandikia wangesema kulikuwa kuna kelele za wanaobomoa kule juu. Alafu na zile takataka, si unajua ukibomoa lazima zile takataka zidondoke. Kwamba we Yesu huoni hao kwanza wanaharibu nyumba ya mtu, sijui ilikuwa ni hekalu, sijui ni kanisa. Hivyo kwa wakatoboa, Yesu akuangalia kilichoanguka, hakushughulika na chochote mpaka kitanda na mgonjwa wakamshusha karibu na Yesu. Sasa Biblia inasema hivi, mnajua Yesu hakumponya mgonjwa? Alisemaje? Sema alipoiona imani yao waliombeba. Amen. Akamwambia mgonjwa, umesamehewa dhambi zako. Inuka, beba godoro lako, nenda, utakutana na ndugu zako wako sijui nyuma ya nyumba huko walikuwa wana. Lakini umeona kwamba ameunganisha. Alipoiona imani yao, walipokuwa wanaenda kwa Yesu, walijua kabisa atainuka. Sasa nikasema wengine leo hapa tutasimama kwa niaba ya wengine, si ndio? Haya. Nikamwambia sasa sikilizeni, mgonjwa mwacheni, mume wake amesema hataki kuona anakufa, na sisi tumesema hatutaki kuona anakufa. Imani hiyo ni ya mume wake. Sisi ni waombaji, tushirikiane. Mawifi walikuwepo na muombaji mmoja ananifahamu. Nikasema mimi nitawafundisha uwezo ulioko katika damu ya Yesu. Nikasema nao kitabu hiki cha Kutoka. Nikasema popote tutakapoiachilia damu ya Yesu, na Yesu ataingia. Kwa kama tunaisukumiza kwenye titi, Yesu ataingia nayo ndani ya titi. Tuko sawa wa mama? Nikamwambia afu msione shaka mioyoni mwenu. Aminini ya kwamba huu mlima leo unang'oka. Amen. Tukapeleka ile damu ya Yesu, tukamaliza, tukaiachilia kwenye chanzo cha tatizo, kwamba kansa hii ni mapepo au ni kitu gani? Maana hatujui. Tunachojua muharibifu ameingia. Muharibifu ameingia, anataka kuua mke wa mtu. Amen. Tukasukuma katika ulimwengu wa roho kwa bidii. Tukamaliza kumwambia Baba, ulisema utakapoiona damu utapita. Pita. Kwa halipita iwe ni Kama chanzo kilikuwa ni wachawi, alipita kwa wachawi. Ilikuwa ni madhabahu, alipita kwenye madhabahu. Ilikuwa ni mamiungu, alipita kwenye miungu. Ilikuwa ni kwa maneno ya, hakuna mahali tulimwambia Yesu utapaacha. Na tulisukuma kweli, tulisukuma hasa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wanayo tu. Siku ya nne nakumbuka kama ilikuwa Alhamisi, ilikuwa Jumatano. Wale waombaji wakaniambia, mwalimu, nakwambia mgonjwa tumemuomba naye mpaka naye akaanza kusema kwa damu ya Yesu sifi. Nikasema ndio. Tumemsukumia. Nikamwambia si ingekuwa inapimika. Akasema mwalimu, ingepimika haya ni mapipa. Kama ndio. Yaani mpaka na mgonjwa akahamia upande wetu. Kweli sifi kwa jina la Yesu. Wewe uko tayari kuacha watoto wako kama mama? Hey, kweli mwalimu sifi. Nikamwambia hufi na kansa inaondoka kwa jina la Yesu. Yakishindikana kwa wanadamu, kwa Mungu inawezekana. Amen. Hiyo siku imefika kama ya tano au ya sita, hatukunyamaza. Ndio maana tutalianzisha leo. Amen. Mpaka tunafika Jumapili bila kuachilia tunachokisema leo, shetani hawezi kaa. Hawezi kaa. Nani ameingilia wapi? Ila, lazima atachomolewa aliko. Na kule hatarudi. Akirudi ataikuta damu ya Yesu imechukua nafasi. Amen. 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 Hiyo siku ananiambia, mwalimu, muujiza wa ajabu nini? Titi limepasuka. Likamwaga usana wale wadudu walikuwa wanatembea. Lilienda mpaka ule, kwa mara ya kwanza mimi najua eti kansa ni limzizi linalocheza. Liko hai, lilitoka likitu liko hai lenye magamba magamba. Hivi kama unavyomuona pweza. Ndio kilichotoka. Nikamwambia, hey, nikamwambia mbona hiki ni kitu kinatikisika mwalimu, kinatikisika kiko hai. Nikasema mimi hata sielewi hivi vitu. Alipandiwa wapi? Aliwekewa wapi? I don't know. Mimi ninachojua tu Yesu alienda na damu yake, na tulimwambia hutoki hapa mpaka muharibifu. Ni yeye amesema hata muacha mwenye kuharibu. Point ni hiyo. Amen. Kumbuka tunapoomba sawasawa na neno, usisahau vimistari. Sawasawa na neno. Hata muacha mwenye kuharibu, yani muharibu lazima ang'oke. Siku ya hiyo muujiza wetu unatendeka, titi lilipasuka, kile kitu kikang'oka kikatoka, alafu na lenyewe likatoka. Tuko ehe. Nikamwambia msisahau damu ya Yesu ina uhai wa Yesu. Subirini kidogo, sisi tumshukuru Mungu, tuhakikishe kuna uhai. Nikamwambia muwe na uhakika Mungu hajaacha kuumba mpaka leo. Baada ya siku chache titi jipya likaanza kutoka. Yaani mimi sikwambia hadithi. Ningekuwa nao wanawake hapa wangekwambia. Likachomoka titi jipya. Ndani ya damu kuna uhai. Na uhai wenyewe sio wa kwako. Wewe si utamke tu. Utusaidie kutamka. Amen. Utusaidie kutamka kwamba damu ya Yesu ina uhai. Ina uhai kabisa. Inao uhai, inaweza kufanya jambo jipya mahali. Ndio maana alipokufa tu Yesu, makaburi mengine yalifunguka. Wewe unaweza uka unasoma haraka haraka, mimi nikawa namwambia Yesu, sijui kama kipindi hicho wale waliomtesa Yesu ameenda msalabani, wakamzomea kwa mazomeo waliomzomea, wakasema it's finished, imekwisha. Wakamdharau. Nyewe mnajua walimdharau, jiokoe sasa nini na nini, walimpa kila adha. Mimi nasema angelikuwa anawaambia humu moyoni aliomo kwamba nikienda huko makaburi ya nchi nzima yatafunguka. Jamani, mnajua yalifunguka makaburi yote. Sasa unafikia hapa mjini palitosha. Unajua tunasomaga Biblia kama historia. Hali ilikuwa mbaya, sijui taarifa za habari ziliandika nini. Kinondoni yalifunguka, kwa Wamachame yalifunguka, Kigoma yalifunguka, nchi nzima makaburi yalifunguka. Waliomkuwa mle ndani wakatoka. Sijui waliwaona na ndugu zao kwa siku ngapi, sijui. Ukiwa unamshangaa, piu, anago. Wakasema, he, hakika huyu kweli alikuwa mwana wa Mungu. Kumbe muda wote hawakujua kama yule ni mwana wa Mungu. Kwa lile tukio walikiri huyu ni mwana wa Mungu. Tufike mahali waseme yule ana Yesu. Yule ana Yesu. Hapa iliwekwa damu ya kutosha, iliachiliwa ya kutosha. Kumbuka usinyamaze mpaka umeona matokeo ya yale maombi unayoyaombea. Yaani muombaji wa hivyo mimi nampenda. Yaani leo unarudia yale yale.
Unaachilia yale yale, unapeleka yale yale, yale yale, yale yale, mpaka ule muujiza unapatikana. Imani inaenda inaongezeka, inaenda inaongezeka, mpaka Yesu akajifunua kwenye lile titi, afa akatuoteshea titi jipya. Tunapozungumza habari za imani, hatushei imani. Imani yako uliamini neno. Amini neno. Biblia inasema kila amwendeaye Mungu aamini ya kwamba yupo. Yaani unapoenda mbele za Baba uwe una uhakika yupo. Yupo. Usiweke imani yako maji. Uwe na uhakika yupo. Anatenda, anajibu. Kitabu cha, ngoja nikupe huo mstari. Waebrania 11 mstari wa 6. Waebrania 11 mstari wa 6. Ninavyo vipengele vingi, nitakuwa kila nikimaliza kipengele kimoja tunasukuma. Leo ni siku ya maombi. Amen. Amen. Ukisikia siku za wamama wa hapa ujue ni kuomba. Ebrania 11 na ule mstari wa 6. Biblia inasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Aamini ya kwamba yupo na atawapa thawabu wale wanaomtafuta. Amen. Katika ufalme wa giza adui ana malango ya kuingilia, adui anazo njia, adui ana vitu vingi. Unajua katika ulimwengu wa roho wa mtu ambaye maisha yake yamekuwa ni maisha ya mapambano ya vita isiyoisha, adui ameshafanya vitu vingi sana sana, lakini damu ya Yesu inaweza kupita kwenye malango yao. Atakapoiona hiyo damu atapita. Amen. Atapigana na Wamisri, hata mwacha mwenye kuharibu aingie kwa hiyo damu. Atakapoiona, point yangu ni atakapoiona hiyo damu, atakapoiona hiyo damu, atakapoiona hiyo damu, hataacha kupita. Atapita ili apigane vita, manake atakuja. Amen. Atashuka mahali pale, ataingia mahali pale ili akusaidie, akusaidie vita hii. Hata kama una kesi, wapelekee mahakamani. Peleka damu ya Yesu, mwaga kwenye hizo document kwa imani, mwambie Baba, faili hili hapa, kesi hii hapa, na mimi na damu ya Yesu. Na wewe Yesu, njoo hapa kwenye hizi karatasi. Amen. Sijui ni mtoto ana vita ya elimu, saa ya mitihani, kuna hili, kuna hili. Jizoeze kuiachilia damu ya Yesu mara kwa mara, iweko mdomoni mwako. Alafu tusiwe tunapoteza muda wa mama, tuna kazi nyingi, si ndio? Omba unaoga, omba unafua, omba unaosha vyombo, omba unapika, omba unafanya hiki, omba unafanya hiki. Laiti Mungu angelikupa kuchungulia maisha yangu, wale waombaji wangu wanafahamu, mwalimu anaombaga masaa yote. Sasa ufanyeje? Kazi ni kubwa. Saa zote naomba tu. Saa zote, yani hivyo hivyo. Paka mtoto wangu akaniambia, hivi we mama, mbona we nikukemea tu? Nikamwambia ulitakaje sasa? He, ulitakaje? Alisema mimi nataka uache kidogo ule na mimi. Nikamwambia sawa, haya naacha. Leta tule. Amen. Yaani jizoeze, usipoteze muda. Kadi unaona kwamba imani ya wale wa mgonjwa wa titi, muujiza wao ulikuja kupatikana siku ya 5 au ya 6. Umeona hawakunyamaza. Sasa sisemi kwamba Mungu atachelewa kiasi hicho. Imani yangu kwa Mungu leo anafanya sasa. Matarajio yetu ni ya sasa. Kumbuka anaweza akaligeuza jambo. Mahali palipo na Roho ya Yesu, Roho ya Yesu anaweza akageuza jambo. Likageuka kabisa, likawa la utukufu wake, na adui yako akapokea aibu. Amen. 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 Nataka tuingie kwenye maombi. Niletewe maboksi yangu hapa, yale ya maombi. Unahitaji kuandika, nakupa dakika chache. Yule kaka wa praise arudi na ule ule wimbo aliomalizia. Nataka tusukume kidogo. Baada ya hapo nitakupa kipande kingine. Na tutasukuma kweli, hakuna mahali tutaacha. Imwagwe ya kutosha. Kaka mmoja akaniambia, mwalimu, uliponiambia damu ya Yesu itaenda kwa niaba yangu, niliipeleka nyumbani kijijini. Mama yangu ni mganga wa kienyeji.
Nikamwambia wewe damu nenda na kutuma. Nikasema safi. Akasema mwalimu, niliituma, niliiagiza. Naiagiza damu iende kwenye madhabahu ya mama yetu mzazi. Ni mganga wa kienyeji, ametutesa, ameua familia, ameua wadogo zangu, ameua maisha yetu. Baba aliondokaga wala hatujui aliko. Damu ikamkuta yule mama. Ikamkuta yule mama. Kwani ilimwacha? Haikumwacha salama. Unajua Yesu aliingia kwenye ile nyumba ya mganga wa kienyeji, akapigana na ile madhabahu usiku kucha, mpaka yule mama akakimbia akatoka nje ya ile nyumba. Nikasema ewa, safi. Nikaambia alafu majirani wakakaa wakasema hivi kwa nini tuwe tunakaa tunamsikiza mtu anatupigia ngoma na matunguli kila siku? Mtaa huu nyinyi haujui kwamba unaharibiwa na huyu mganga. Waganga wa kienyeji tangu lini wanabakigi mahali? Kwa nini kwanza hatujachoma ile nyumba moto? Wakasema tukanunue mafuta. Wakanunua mafuta usiku ya petroli. Wakaiendea ile nyumba ya mganga usiku, wakaizungushia mafuta, wakawasha moto, akakurupuka mama na wale wanaoaguliwa kule ndani. Si wakatoka nje, nyumba ikateketea yote. Sasa maswali yetu yako hapa, kwa nini majira yote majirani hawakuwa na zile nguvu? Damu ilikuwa haijaenda. Damu ilikuwa haijaenda, lakini ilipoenda iliwapa ujasiri, ikavunja mipaka. Sema amen. Sisi tulisaidiwa, tumeomba Dar es Salaam, habari kasikika kijijini. Nani yuko kwenye mtaa anasumbua wapi? Si mkammiminie, Mkamwagia hiyo damu, mkampake, yani kwa lazima. Sisi tunaruhusiwa kwa lazima. Mbona Wamisri walipigwa kwa lazima? Wakati walisema hawatoki, Farao alisema hawa hawatakaa watoki. Kwa lazima. Unafikiri Farao alipenda kwamba nawaachia? No. Ilienda ikashughuli. Ngoja niwaambie, itaingia kwa lazima. Yaani tulikuwa tunazungumza habari ya ujeuri, basi damu ya Yesu ina ujeuri ndani yake, ina ushari ushari hivi, Maana sasa mtu anayeingia mahali hajaambiwa ingia, si ni mshari? Mnaingiaje nyumbani kwa watu bila hodi? Si tutaingia bila hodi kwenye ufalme wa adui. Mmenipata wa mama? Haleluya, haleluya. Haleluya tena. Amen. Sasa nataka tusimame, karibu. Tusimame, alafu ukiona hapa ulipo umebanwa, tuna space ya kutosha.
Ujibuye kwa moto,
Usikiae maombi, ujibuye kwa moto.
ujibuye kwa moto,
Baba umwaminifu,
Sikiae maombi,
ujibuye
kwa moto. Baba
mwaminifu.
Sikiae maombi,
Ujibuye kwa moto. Baba
ni mwaminifu.
Twende mbele za Bwana, tuanze na toba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, fungua kinywa chako. Tunaanza na maombi ya toba pale pale ulipo. Beba mzigo wa maombi ya kwako, beba na wale ambao umekusudia asubuhi ya leo Mungu aweze kukutana na haja za mioyo yao, haja za moyo wako. Bwana Yesu, tunasogea madhabahuni kwako asubuhi ya leo. Baba, tumejifunza kwa habari ya kuitumia damu ya Yesu kama mojawapo ya silaha ya vita kwa ajili ya kutupatia ushindi, kwa ajili ya kuwapa ushindi mahali ambapo wameonekana wamekwama, wameshindwa, wamefedheheshwa, wamesomewa, wamekatishwa tamaa. Kelele za adui ni nyingi zinazoona ya kwamba huyu ameshindwa, huyu amekwama, lakini hiyo damu asubuhi ya leo itampa ushindi tena mama huyu, itampa ushindi dada huyu, itampa ushindi kwenye ile familia, itampa ushindi eneo lake la biashara, eneo lake la ndoa, itampa ushindi kwa mzigo aliyouombea Muda mrefu kwa habari ya familia yake, kwa habari ya ukoo wake, na hiyo damu ya Yesu tunaitumia kwa imani. Imani itavunja mipaka. Mahali ambapo akili ya binadamu inaishia, uwezo wa Mungu unaonekana, nguvu za Bwana zinaonekana, uwezo wake unaonekana. Atajidhihirisha na kuonekana kwa namna ambavyo hajawahi kuonekana. Baba, tunaposogea mbele zako, Biblia inasema mioyo yetu isipotuhukumu, tunao ujasiri wa kusimama madhabahuni kwako. Baba, tunaomba toba. Ninaomba toba na rehema kwa ajili yangu na familia yangu na wale ambao ninawabeba kuwaombea asubuhi ya leo. Ninaomba toba kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya dada huyu na yule anayetusikiliza mahali popote alipo, pamoja na wababa ambao watasikiliza mafundisho haya, pamoja na vijana watakaosikiliza mafundisho haya, popote watakapoitumia hiyo damu katika maeneo ambayo shetani ameachilia vita isiyoisha. Kuna vita ya uganga, kuna vita ya magonjwa, kuna vita ya uchawi, kuna vita ya maneno, kuna kesi ziko mahakamani, kuna wagonjwa wako ICU. Ribosha kandarabasika. Ninaomba toba, ninaomba rehema mbele zako e Bwana. Ninaungama nikisema wewe ni Mungu mkuu mwenye kutisha, ushikae maagano na rehema kwako na wale ambao wanakupenda. E Bwana, asubuhi ya leo tunakupenda Bwana Yesu, ndio maana tuko endelea kuomba. Isogeze imani yako mbele za Bwana. Damu ya Yesu Kristo. Baba, tunasogea kwako. Wewe ni Mungu wa rehema. Wewe ni Baba unayesamehe. Tumefanya dhambi sisi na waume zetu, sisi na wake zetu, na wale ambao tunawaombea, dhambi za watoto, dhambi ya mke wake, dhambi ya mume wake, dhambi ya baba, dhambi ya mama, ili asubuhi ya leo Bwana Yesu, kwa damu yako iweze kupita na kupenya na kuingia kila mahali. Tunabeba kila uovu, tunabeba kila uasi, tunabeba Bwana Yesu kila dhambi ambayo tumeenda kinyume na amri zako, tumeenda kinyume na sheria zako. Kwako kuna rehema, kwako kuna msamaha, kwako tunasamehewa, kwako tunasikilizwa tena. Hiyo damu iliyomwagika pale msalabani ni damu inayoondoa dhambi, ilimwagika kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Wengine wamesimama kwa niaba ya ukoo mzima. Oh Baba, hata kama kuna wingi wa hiyo dhambi, damu yako inaweza kuondoa, damu yako inasamehe, damu yako inarehemu. E Bwana, mahali ambako miungu imemshikilia, tunasimama tunaomba toba, hiyo miungu ikose nguvu asubuhi ya leo, aweze kuachiliwa na maagano na madhabahu za kimiungu. Mahali ambako ameshikiliwa na waganga na wachawi na washirikina, tunaisimamisha toba ya damu ya Yesu Kristo. Hiyo nguvu ya madhabahu ya uganga na uchawi na ushirikina ipate kumwachia mama huyu, ipate kumwachia dada huyu, ipate kumwachia kijana huyu, ipate kuachia maisha yao, ipate kuachia hiyo familia. Robo shaka rabasaka mando robo sika rabasaka. Hata kama kuna dhambi ya mama yake, ninaomba isamehewe, ifutwe, isikumbukwe, ili apate kuachiliwa. Hata kama kuna dhambi ya baba, kuna dhambi ya babu, kuna dhambi ya bibi, kuna dhambi ambazo Bwana tumekukasirisha kama ukoo mzima, familia ambazo bado wanaabudu na kuitumikia miungu, tunaomba toba kupitia haki iliyoko katika damu ya Yesu Kristo. Samehe Bwana, rehemu Bwana, kwenye ule ukoo anaouombea, kwenye ile familia anayoiombea, alikoolewa, alikooa, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana. Asubuhi ya leo atoke ameachiliwa, siku ya leo atoke ameachiliwa. Hata kama kuna matambiko ya muda mrefu, kuna mazindiko ya muda mrefu, Mazingira yaliyopo yanaonyesha kabisa hawataki kuacha ibada za miungu, ibada za uganga, ibada za uchawi. Haijalishi e Bwana, damu yako ilimwagika pale msalabani kwa ondoleo la dhambi, tunaiachilia, tunaiachilia kwenye mioyo yao, wapate kusamehewa, upate kuwarehemu, upate kuwaondolea hiyo nguvu ya miungu, hiyo nguvu ya maagano, hiyo nguvu ya uganga, hiyo nguvu ya uchawi. Ribosha kandarabasapa yekenderebesinda rabasaka. Hata kama umekuja na udongo wako, tunamimina damu ya Yesu, tunaipaka damu ya Yesu, tunaimwaga damu ya Yesu, tunaiweka damu ya Yesu Kristo. Endelea, endelea, endelea. Kumbuka haya ni maombi ya muda mrefu. Riboshaka rabasaka ramandorobosekerebesaka. Naiachilia damu ya Yesu kazini kwako, naipaka damu ya Yesu kazini kwako, naimwaga damu ya Yesu kazini kwako. Riboboshakata rimandara basaka, ipeleke kwa imani, peleka kwa imani, peleka kwa imani. Sema naituma damu ya Yesu, naipeleka damu ya Yesu. Ile vita iliyoko kazini kwako lazima iondolewe leo, lazima iondoke leo. Indaraba kandarabo ribobo sakata yenderebesikaraba, ipeleke damu ya Yesu kwenye hiyo ofisi, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Omba kwa kuzungumza, omba kwa kuzungumza. Rimandara basaka, waliona kesi mahakamani, mimi na damu ya Yesu kwenye hiyo kesi. Peleka damu ya Yesu kwenye hayo maandishi, peleka damu ya Yesu kwenye hizo nyaraka. Riboshaka rabasaka rimashekenderebesira riboboseketerebeko, itakupa ushindi, itakutetea. Yesu ni atahukumu kwa haki hiyo kesi. Riboshika robosanda rabasira, hamia kazini kwako tena. Kuna wamama hapa wana vita kwenye vyeo vyao, wana vita kwenye kazi zao, uonevu umeingia, wivu umeingia, machungu yameingia, mandorobo shakarabosa taraba. Yule anayesababisha hayo mambo, mimi ni damu ya Yesu, mimi ni damu ya Yesu. Mpake damu ya Yesu. Kumbuka damu ya Yesu inavuka mipaka, inavunja hiyo mipaka. Peleka, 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 peleka kwa huyo mama, peleka kwa huyo bosi, peleka kwenye hicho cheo, peleka anapokaa, peleka, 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 peleka kwenye hizo nyaraka, peleka, peleka damu ya Yesu, iachilie damu ya Yesu, imimine damu ya Yesu, ipake damu ya Yesu. Iliko damu ya Yesu na Yesu yupo. Ndio, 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 endelea, endelea, endelea. Ripakashakapa ropokoshikapa shandarabakoriama sikenderebekapa poporikasapa pandira bakara. Ameingia Yesu kwa huyo bosi wako, ameingia Yesu kwenye cheo chake, ameingia Yesu kwa wanaoleta machungu, ameingia Yesu andarabakandirobo ribosaka ramandarabako yenderebesindarabasapa yandarabakanderebesa. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Ina jina la Yesu mwenyewe, ni ya Yesu mwenyewe, ina roho wa Yesu, ina uhai wa Yesu, ina agano jipya ndani yake. Robo shandarabasaka. Endelea, endelea kuachilia, endelea kuachilia. Achilia kwenye hiyo ardhi, achilia kwenye hiyo nyumba. Robo shakarabasapa. Tunahamia kwenye hiyo familia, tunahamia kwenye huo ukoo, alikoolewa, alikooa. Peleka damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, agiza damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu, paka damu ya Yesu, weka damu ya Yesu. Endelea, sijaondoka kwenye familia bado, bado niko kwenye hiyo familia. Mimi na damu ya Yesu kwenye ile madhabahu, madhabahu za miungu, kwenye huo ukoo. Mimi na damu ya mwana-kondoo, mimi na damu ya mwana-kondoo. Peleka damu ya mwana-kondoo, ipake damu ya mwana-kondoo. Bado, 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 mama kazana. Ribo shakaraba, ribo shakaraba. Madhabahu zilikojengwa kwenye ukoo wa baba, Rabasaka, mahali wanapokutania, mahali wanapofanyia vikao, libo shekerebekoria, inaingia inapenya, inaingia inapenya, inaingia inapenya, inaingia inapenya, inaingia inapenya, inaingia inapenya. Bado, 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 endelea. Ripoko shakaraba shandorobo sakarabasaka, inaingia damu ya mwanakondoo, inaingia damu ya mwanakondoo kwa ndugu wote wa familia ambao bado hawajaokoka. Inaingia damu ya Yesu, inaingia damu ya Yesu, inaingia damu ya Yesu kwa baba yako, kwa mama yako, kwa dada yako, kwa kaka yako, baba wakubwa, baba wadogo, na wake zao na watoto wao. Labo shaka shandarabako ramandiri bakara, ni ya Yesu mwenyewe. Ilipo damu ya Yesu na Yesu yuko pale pale. Robo shaka ndarabasira ramandarabakoria ndaya, ndani ya mume wako, ndani ya mke wako, ndani ya watoto wetu wa kike, ndani ya watoto wetu wa kiume. Robo shika yandarabakanderebesa, wagonjwa, wagonjwa, tunaipeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu tunaiweka, tunaipaka, tunaimwaga, tunaimimina, tunaiweka, tunaipaka, tunaimwaga, tunaimimina. Anapoumwa kwenye macho, kwenye kifua, kwenye figo, kwenye viuno, kwenye mifupa, kwenye moyo, kwenye hiyo damu. Endelea, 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 endelea. Kwa wale waliochelewa, tunaitumia damu ya Yesu kama mojawapo ya silaha ya vita. Mahali inapoenda, mahali tunapoiweka, Yesu anaingia kupambana kwa ajili yako. Achilia mahali unapoona nimeshindwa, yenyewe itakupa ushindi. Itavunja mipaka ya kibinadamu, itapita mahali ambapo akili yako imefika mwisho, hiyo damu inaingia. Endelea, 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 endelea. Ramandarabosaka shandorobosikiribo shandorobokonderebe shandarabosikiriama shanderebe kandorabaita ramandarabasira. Atakapoiona hiyo damu, atakapoiona hiyo damu, atakapoiona hiyo damu, atakapoiona hiyo damu, Biblia inasema atawapiga wa Misri, atawapiga waganga, atawapiga wachawi, atayapiga mapepo, atazipiga nguvu zote za giza. Rapa korianda, ripa koriandira, rapa nderebeko. Mwambie Baba, pigana na Wamisri, pigana na wachawi, pigana na waganga, pigana na washirikina, pambana, pambana na wanaowatesa, wanaowazuia, wanaowanenea mabaya, waliowafungia malango yao. Anapigana, anapigana, anapigana na Wamisri. Mwambie Baba, nilikoiweka damu yako, pigana. Sema hilo neno, pigana. Pigana mahali unapoishi, pigana kwenye hiyo kazi, pigana kwenye hiyo biashara, pigana ndani ya tumbo la uzazi. Wamesema hazai atazaa, ribo shekendelebesika. Pigana, pigana palipo na magonjwa. Kama huo ugonjwa chanzo chake ni madhabahu, anapigana na hiyo madhabahu. Kama chanzo chake ni wachawi, anapigana na wachawi. Kama chanzo chake ni wanadamu, anapigana na wanadamu wakutaabishao. Bobobobobosa. Endelea, na nguvu za Bwana zinaongezeka, na nguvu ya maombi inaongezeka, na upako wa maombi unaongezeka. Hata kama unalia, omba hivyo hivyo, omba hivyo hivyo, omba hivyo hivyo. Mwambie Baba nipiganie, mwambie Baba nipiganie, mwambie Yesu nipiganie, mwambie Yesu nipiganie, mwambie Baba nipiganie, mwambie Yesu nipiganie. Koriandarabasaka, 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 koriandarabasaka. Atakapoiona hiyo damu, atakapoiona hiyo damu, atakapoiona hiyo damu, atapita, atapita, atapita. Anapita Yesu kwenye huo ukoo, anapita Yesu kazini kwako, anapita Yesu kwenye hiyo ndoa, anapita Yesu kwenye hiyo biashara, anapita Yesu kwenye hiyo mahakama, anapita Yesu kwa wanaoumwa, anapita Yesu kwa watoto wako, kwa watoto wako, kwa watoto wako, kwa mume wako, kwa mke wako, kwa baba yako, kwa mama yako. Rabababa yapata, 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 yapakonde meketa, atatatatata lapo, opopo, apandika, apandika panda, apandike nderebeso, opondili kipindilibo, apandele kendo, omondori kande, emendele besililibo, amandira bakara, amande, ekekendelebesa. Walioko nje ya nchi, damu ya Yesu inapita, na Yesu anapita, anapambana, anapambana na hao wachawi, anapambana na hao waganga, anapambana na washirikina, anapambana na miungu ya kifamilia iliyokushikilia, iliyokutesa. Na mimina damu ya Yesu. Enyi miungu, achia. Bado, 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 endelea, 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 endelea. Akipita Yesu hakuna anachobaki. Usisahau, usisahau. Alipopita kwa wana wa Israeli, Biblia inasema hata mwacha mwenye kuharibu mahali pale. Mwambie Baba, usiuache ule ugonjwa. Usiache wachawi wametutesa kwenye familia ya tosha. Usiwaache kwenye ukoo wa baba, usiwaache kwenye ukoo wa mama. Saa ya kuondolewa imefika. Saa ya kuondolewa kwao imefika. Saa ya kushindwa kwao imefika. Saa ya kuachiliwa kwako imefika. Labosha kandarabasapa, wanaowazuia wasiokoke wanaondolewa kwenye malango. Lamandarabosaka, baba ataokoka, mama ataokoka, bibi ataokoka, watoto wataokoka. Mandorobo shakaraba ya mandori andira base ekekenderebesililibo ropokoria ripandarabo rapasika yakandarabo rikashaka. Kansa inaondolewa, HIV inaondolewa, magonjwa yanaondolewa, laana inaondolewa, vifungo vinaondolewa, madhabahu zinakuachia, maagano yanakuachia, ushirikina wao unakuachia, unaojua na usioujua. Mwambie pita, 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 pita shambani. Hakikisha unasema pita kwa watoto wangu. Akipita mwambie ondoa. Wewe unajua vita ulio nayo. Oh, unapomiminia mume wako hiyo damu kwenye akili yake, kwenye macho yake, kwenye kinywa chake, kwenye mwili wake, kona zote za mwili wa mume wako, kiungo kwa kiungo, eneo kwa eneo, mwambie Baba pita, ondoa maneno mabaya, ondoa, ondoa mauti, ondoa laana, ondoa miungu ndani yake, ondoa mapepo ndani yake, ondoa hasira ndani yake. Omba, omba, bado, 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 wamama, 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 kazana. Wagonjwa walio nyumbani, wagonjwa walioko hospitalini, inapita damu ya Yesu, inapita damu ya Yesu, inapita damu ya Yesu. Kwa imani, imani ni kuwa na uhakika. Ramanderebekori ndarabasira, pale pale wamesemaje kwenye hiyo figo? Inapita damu ya Yesu, inaingia damu ya Yesu, na Yesu anaingia, anashughulika ndani ya hiyo figo, anashughulika ndani ya hiyo sukari, anashughulika ndani ya moyo, anashughulika ndani ya viuno vyao, anashughulika kwenye hiyo ndoa, anashughulika na hiyo kansa. Labosha kanda rabasira lamanda bakande rebesa akandiri bokota akandiri bosira amanda rabakande rebesira. Kwenye hiyo biashara yako sinyamaza, hata kama nimenyamaza. Endelea, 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 endelea.
Sukuma maombi, sukuma maombi, sukuma maombi, na usikivu wako unaongezeka. Hali yako ya kusikia inaongezeka, hali yako ya kuona inaongezeka. Shambulia unachoona kwa damu ya Yesu, shambulia unachoona kwa damu ya Yesu, shambulia unachoona kwa damu ya Yesu. Shambulia, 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 pambana, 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 shambulia, shambulia, pambana, pambana, pambana. Endelea, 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 endelea. Popote iliko damu, na Yesu yuko pale pale. Iachilie hiyo damu tena, hata kama ulipeleka kwenye malango ya nyumbani kwako, na Yesu anaenda kwenye malango hayo. Hata kama umeiweka kwenye ardhi, na Yesu anakuja kwenye hiyo ardhi. Hata kama umeiweka kwa watoto wako, kwenye akili zao, uwe na uhakika anaingia kwenye hizo akili popote ulipoiweka, na Yesu anaenda pale pale, anaenda pale pale, anashuka pale pale. Ramandorobosira, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri. Atakapoiona hiyo damu, awapige waganga wakutesao, awapige washirikina wakutesao, apambane na miungu inayokutesa. Anapiga, anapiga wachawi, anapiga waganga, anapiga magonjwa, anaipiga laana, anapiga maagano. Lamandorobo sakaraba, ramandorobo sakaraba, ramandorobo sikaraba. Atapita awapige wa Misri, awapige wanaokukwamisha, anawapiga wanaozuia. Endelea, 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 endelea. Aliwaambia atapita, atawapiga wa Misri atakapoiona hiyo damu. Popote kuna wanadamu wanakutesa, wanakuzuia, wanakuonea, wanakutaabisha, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu. Haijalishi wanaikubali au hawaikubali. Damu ya Yesu tunapoitumia kwa imani inavunja mipaka ya wanadamu na akili zetu. Riboshaka rabosa katayabo lebesekeri ndarabakara. Anapita, anapita kwenye huo mtaa, na iachilia damu ya Yesu tena mitaa tunayokaa. Ramandorobosira, damu ya Yesu kwenye hiyo njia, damu ya Yesu kwenye vichochoro, damu ya Yesu kwenye barabara kubwa, damu ya Yesu kwenye barabara ndogo, damu ya Yesu kwenye njia zote wanazopita wachawi, waganga, washirikina, watutabishao, watutesao. Riboshaka rabasaka riboshekerenderebeko rikikikirimandarabosa. Na imimina damu ya Yesu nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kabila kwa kabila, kata kwa kata, eneo kwa eneo, ofisi kwa ofisi, riboshekenderebekoria, shuleni kwa mtoto wako, darasa analosoma, kitanda anacholala, rababandelebeko, kwenye gari la shule, ikoriandarabasapa, malango ya kuingilia, malango ya kutokea. Anapita mwenye uweza, anapita mwenye nguvu, anawapiga. Robo shaka rabasaka ribo shekenderebesika rimandara bakandiro bosa rapa kanterebe kontolopokoria. Wachawi kwenye hiyo biashara, washirikina kwenye hiyo biashara, mapepo kwenye hiyo biashara, nguvu za giza kwenye hiyo biashara, rabo sakandarabasira, wanapigwa, wanapigwa. Anapiga Yesu, anapita, anawapiga, anawaondoa, anawapiga, anawaondoa, anapiga, anaondoa, anapiga na kuwaondoa, anapiga na kuwaondoa, anapiga. Endelea, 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 endelea. Ikarabosaka. Shambulia, shambulia unachoona. Lazima kuna watu wanasikia hapa. Kuna namna fulani unaona katika ulimwengu wa roho.
Rimo shekenderebesika ramandorobosaka raba. Wengine wakilala usiku wanasikia watu wanatembea, wanasikia vishindo. Oriandarabasaka raboko rapashika rapashandarabo ramandarabako rimandarabako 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 rimandarabako. Ndio watangazie mnapigwa leo. Mwambie leo mnapigwa. Yesu anapita anawapiga. Anawapiga na kuwatoa. Tamka hilo neno. Wanapigwa na kutolewa. Walio na mzigo wa kuombea makanisa yao, mimi na damu ya Yesu, anzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu. Peleka, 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 peleka. Peleka, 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 peleka. Peleka damu ya Yesu. Ndio, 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 ndio. Saa imefika, saa imefika. Shetani anapigwa kwenye hilo kanisa. Waganga wanapigwa kwenye hilo kanisa. Washirikina wanapigwa kwenye hilo kanisa, kwa sababu ameiona damu yake, ameiona damu yake, ameiona damu yake, ameiona damu yake, ameiona damu yake. Saa imefika. Yesu ameiona damu yake kazini kwako. Anapita, anawapiga. Endelea, endelea, usinyamaze, hilo sio neno dogo. Endelea, endelea, endelea. Wanapigwa wenye machungu, wanapigwa wanaokutabisha, wanapigwa wanaokuonea, wanapigwa waliokuloga bila wewe kujua, wamefunga kwa uganga wao bila wewe kujua. Wanaingia wanavuruga biashara yako, kazi yako, cheo chako. Mwambie Baba, wanaovuruga kazi yangu, wanaovuruga cheo changu wapigwe sasa. Kama unawajua kwa majina, mwambie kwa jina lake fulani, Bwana amekuja kwa damu yake. Leo hii unapigwa na kutolewa, unapigwa na kutolewa, unapigwa na kutolewa, unapigwa. La mashando, la masaka ya boko, la mandara basapa, la mandara bakoria, ramandiru. Bado, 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 bado. Na waona mnasukuma, endelea kusukuma. Naona unaomba, endelea kuomba. Ramandorobo sakaraba, ramandorobo sakaraba, ramandorobo sakayaba, lamandorobo shakandarabasapa. Mapepo yalikojificha inapita damu ya Yesu. Waganga walikojificha inaenda damu ya Yesu. Kwenye malango yao, kwenye njia zao za kuingilia na za kutokea, kwa mume wako, kwa watoto wako, kwa baba yako, kwa mama yako, kabila unalotoka, makabila mlioolewa, yandarabakanderebesa yamandarabasandarabakoriya, inapita Mwanza, inapita Geita, inapita Bukoba, inapita Sengerema, kwenye hiyo biashara, kwenye huo ukoo, inapita Moshi, inapita Singida, inapita Kagera, Ramandarabasapa, inapita Tabata. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, mpaka nje ya nchi waliko ndugu zenu, inapita damu ya Yesu. Omba, omba, omba. Atakapoiona hiyo damu atapita, atawapiga wa Misri. Mwambie Baba, piga, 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 Bwana Yesu, piga. Tamka neno la kupiga. Kupiga maana yake atapigana nao. Mwambie, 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 mwambie. Naomba waliokaa wasimame tafadhali. Kama unaweza kuomba ukiwa umesimama au unatembea ni nzuri zaidi. Haya ni maombi ya muda mrefu, tutatembea parefu zaidi.
Rabosha karabaseke riandarabakantorobo ramandarabasaterebekoria. Yalipo mapepo, walipo wachawi, zilipo nguvu za giza, tunamimina damu ya Yesu, tunamimina damu ya Yesu, tunamimina damu ya Yesu, tunaimwaga damu ya Yesu, tunaipeleka damu ya Yesu Kristo. Omba, hakikisha unaomba na kukazania kuomba. Damu ya Yesu itakupa ushindi mahali ambapo unaona hapana ushindi. Wamesema haiwezekani, wamefunga malango yote, hayo malango yanafunguka. Umeona ya kwamba hawezi kuinuka, anza kuona ya kwamba anainuka. Mahali ambapo unaona hawezi kupona, hawezi kuolewa, hawezi kumaliza shule, anza kuona ya kwamba anaolewa, anamaliza shule, anainuka, anatembea.